Bana, unaambiwa sifa moja nzuri kabisa ya mwanaume, au mwanaume ambaye anapenda kujishusha, lakini pia awe mwanaume ambaye anapenda kuomba msamaha. Na moja kwa moja hivi karibuni kuna story mbalimbali ambazo tumesikia kuhusiana na Billnass, na watu wengi wanasema kwamba Billnass ni kama bado hajatulia. Hivyo inasemekana kwamba Billnass kuna wanawake wa nje ambao wanatoka nao na vitu kama hivyo. Sasa Nandy juzi hapa akagundua kwamba Billnass pengine yupo katika mahusiano na mwanamke mwingine wa nje na vitu kama hivyo, na hiyo ikapelekea ugomvi mkubwa sana kati ya Nandy pamoja na Billnass, na hiyo ikapelekea pia Nandy kufuta picha zote ambazo amewahi kuposti zikimhusu Billnass. Na ukiangalia hata kwenye akaunti ya mtoto wa Nandy anaitwa Naya huko Instagram akamunfollow Billnass. Kiukweli inaonekana Nandy alipatwa na hasira sana, lakini baada ya wiki moja Billnass amekaa chini amesema hapana, kwa nini nisimuombe mke wangu msamaha? Na moja kwa moja kupitia Instagram kuna picha na video mbalimbali ambazo Nandy ameshare na sisi zikionyesha zawadi mbalimbali za nguo, vipodozi, maheleni na vitu kama hivyo, vyote hivyo kwa ajili ya kuombwa msamaha na Billnass. Yani Billnass amenunua vitu vyote hivyo kumwomba msamaha mpenzi wake. Bana, hilo ni jambo zuri sana. Ukiwa na pesa mambo yanakuwa rahisi kidogo, mambo yanakuwa yamerahisishwa zaidi. Hivyo hata kuomba msamaha inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu utamnunulia mpenzi wako vile vitu ambavyo anavipenda, ukimpelekea pale atacheka kidogo, basi mambo yanakuwa shwari kabisa. Na hilo ndio jambo ambalo Billnass amelifanya leo kwa Nandy. Amesema hapana Nandy, lazima nikuombe msamaha kwa yote yale ambayo yametokea, na ili tuweze tukaendelea kuishi kwa amani kabisa, kwa sababu huku nje Watanzania walianza kuzusha maneno mengi sana, lakini sasa hivi Billnass ametunyamazisha Watanzania, ameomba msamaha kwa Nandy na mambo yako vizuri kabisa. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, anaitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Uwe na siku njema.